Kwa majina naitwa Pauline Marleni, ni mfanyikazi wa kaunti wa Marsabit. Ninafanya na Department ya Natural Resources, Forestry and Wildlife Marsabit. Leo ni furaha kwetu kwa sababu kwa muda mrefu tuliongoja hiyo ofisi ya NEMA ifunguliwe rasmi. Ukweli ni kwamba imefunguliwa leo asubuhi na wageni wa ofisi mbalimbali kutoka Nairobi, NEMA, na tumekuwa na wao, tumekuwa na DCC wetu, tumekuwa kwa courtesy call kwa ofisi yake, baadaye tukakuja kufungua rasmi, alafu tukaelekea baada ya hiyo kwa Deputy Governor's Office at the headquarters, na tukakuwa na wakati nzuri na wao. Mojawapo ya vitu ambavyo tumezungumzia kama county ni jukumu la NEMA katika maendeleo yote hapa Marsabit. Hapa jimboni kwa kila development NEMA wanakuwa kipaumbele. NEMA ndio wanaangalia impact assessment na hakuna development ambayo inafanyika bila wao. Haswa kwa department yangu, NEMA wamekuwa mstari wa mbele, ni kwamba hata wakati tunapanga kupanda miti wanakuwa na mojawapo wa committees tunaita county planning committees na pia county planting, tree planting committees. Wote NEMA wanao ni mmoja wao wa membership ya hizo committees na tunafanya kazi nzuri na wao. Vitu vingine ambao activities zingine ambayo tunafanya na wao ni upanzi wa miti. Kama tunavyojua kama county tuko na 204 million trees ambayo tunatarajiwa kupanda yearly na that means 2.04 billion in the next 10 years. Na hiyo ni mikakati ambayo imewekwa na serikali kuu na county tunajikakamua sana na partners. Najua hatuwezi peke yetu, tuko na Kenya Forest Service, tuko na KWS, tuko na Conservancies, hapo pia tuko na NEMA, tuko na Kenya Water Towers na wengine wengi. Kila wakati tukipanga pamoja, tumefanya kazi nzuri na our partners wetu, na sasa kwa sasa hivi tuko na hiyo app ambayo kila wakati nazungumzia ambayo ni inaitwa Jaza Miti app. Kila mtu akipanda anaweka idadi ya miti ambayo alipanda na inaenda kwa Kenya Forest Service, wao wanatuma kwa kwetu sisi county government ambao tuna release kwa wananchi kwamba tunajua tumefika idadi fulani ya miti. Kwa hivyo NEMA wana play very big role kwa sababu wanatuelekeza, hata tukitaka kuanzisha wanatuambia hapa ni pabaya kwa sababu italeta degradation.
Baadhi ya masuala mengine ambayo pengine mheshimiwa mliangazia katika mkao ule kati ya serikali ya kaunti, idara yako pamoja na NEMA yalikuwa mambo yapi?
Mojawapo ni pengine nikizungumzia Kisungu ni kwamba restoration of mining sites. Kumbuka team NEMA walitembelea sehemu ya Moyale na walienda hadi wakapata information juu ya Dabel mining site Dabel, na waliona a lot of destruction ambayo ilifanyika. So wakasema kwamba baada ya kuzungumza kwa mapana na marefu juu ya hiyo, walisema kwamba walituahidi ya kwamba watakuwa nasi hata tukifanya restoration plan on the same watu, walisema tuhusishe na watakuwa tayari kwa kila jambo ili to make sure kwamba tumepata the right information, to make sure kwamba tumepata intervention nzuri ambayo inatupeleka kuwa na environment nzuri ya peaceful pamoja na wakazi wa Dabel ama Moyale, ili watu wafanye kazi maendeleo yote kwa pamoja wakifanya bila conflict yoyote. Another thing ambao tulizungumza kwa mapana na NEMA ni kwamba wako tayari kufanya sensitization of the NRM ya kwamba watahamasisha watu jinsi ya kuweka ama ku conserve ama manage the natural resources within the county. Kumbuka kama department tuna hiyo mikakati, tuko na hiyo legal framework ya natural resource policy, resource management policy draft ambayo sasa tunakamilisha validation. Tunataka kuwa na legal framework ili hata tukichukua hatua yoyote kama county then tuko na hiyo policy ya check and balances ili kila mtu ajue kwa kipimo kiasi gani ataweza kufanya intervention kwa kila jambo ambayo inahusu natural resources. Kitu kingine, team walitembea kwa moja shule za Moyale. One of them alisema ni shule ambayo inaitwa Tigo. Waliona kwamba kuna ukosefu wa maji ya kutosha, maji haitoshi, na walituambia kwamba Kuna need wao wenyewe walienda kuona kwamba as a resource maji imekuwa scarce, tunaelewa. Walisema kwamba tuweke mstari wa mbele, na hiyo nitapeleka kwa CC wangu Mr. Malicha. Najua pia kuna CEO ambaye amehusika wa maji, ili tuone ni mambo gani yatafanyika ili shule hiyo pia iweze kupata manufaa, kwa sababu tunajua maji ni uhai, na hasa kwa watoto wa shule tunajua kwamba bila maji masomo hayataendelea vizuri. Kwa hivyo walikuwa wanasema ikiwezekana damu itengenezwe hapo ama hata pengine drill a borehole, lakini hayo yote najua kwa saa hizi sina hiyo jibu kwa sababu najua ni department tofauti. Nitapeleka kwao ili tuweze kupata suluhisho. Lingine ni mambo ya community committees, training of committees. As a county tuko na county, tunaita county committees ambao wako based in the county level and sub county level. Ni wazi ya kwamba tunahitaji kuregister, tunahitaji kugazette ili yawe a very strong team, awe a very legal perspective, na NEMA walituhakikisha kwamba once we gazette and once tuna own as a legal entity, then wako tayari kutu train, kwa train our committees na hata kuhakikisha kwamba wamefanya kazi ipasavyo, na najua kwamba tuko na our committees on the ground wanafanya kazi nzuri, wao ndio wanafanya mambo ya maendeleo ya environment, wanatupasha habari nyingi haswa wakati huu wa hata wakati wa msimu wa kiangazi. Kumbuka kuna changamoto ambayo yanahusika na maendeleo kwa kila sub county. Mojawapo ni kama hiyo burning fires, fires ambayo yamekuwa pronounced in some parts of the county. Ni jukumu la county, sisi zote kama wakaaji wa county, hata community members, ni jukumu, na ningependa kusema kwamba tujaribu kuweka mikakati tuone kwamba tumeconserve environment wetu. Hata hiyo nyasi ambayo najua mifugo wengi wamekufa na nyasi iko mengi, tufikirie jinsi gani hata hiyo nyasi itasaidia kwa maisha ya hata tuone kama ni business wise tu, ni wakati gani tutaweza kuja pamoja hata tutengeneze hays ili hata kupoteza hiyo tusiweze kupoteza tu hiyo nyasi bila manufaa yoyote. Kwa hivyo tujaribu kuona positively, na wale ambao pengine wanafanya njia zingine za ukora, pengine kuchoma bila kujua ama kujua, tunaomba tuwe waangalifu sana kwa misitu yetu, ili mambo kama haya yakitendeka, tafadhali kwa kila community lazima kuwe na police station hapo karibu, ama hata chief area, ama hata any legal perspective, tukimbie kimbia wapashe habari ili wakuja wazime moto huo. Kwa hivyo hayo ndio tulizungumza na tukasema kwamba development ni people na people is development. So lazima tuhusishe watu wetu kwa kila jambo ili waweze, kwa sababu watu wetu wakipewa nafasi, hakuna mtu ambaye atapewa nafasi atakosa la kusema. Given a chance, everybody has something to offer. Kwa hivyo let's give community members a chance, let them be the center of the development, ili watumie their indigenous mind, kwa sababu they are already enriched, they have that knowledge, they know how to conserve environment. So let's give them that front line ili waweze hata kutumia in their own indigenous way, their own set up their own leadership skill ambao wako nayo, hata kutumia elders hata on the ground, tutumie hata social groups ili kila mtu ajibike. Jameni, hakuna maendeleo bila watu. Kwa hivyo sisi sote tukuje on board na tufanye kaunti yetu tufurahi, kwa sababu ni home of everyone. We have more than 14 tribes here in our county, and we have to take responsibility. It's our home. Thank you.
Pengine tu swali kuhusiana na swala la karatasi za plastiki zimerejea. Je, mnapanga kushirikiana vipi na NEMA kuweza kuhakikisha kwamba zinaondolewa katika mji wetu na pia hata mpakani pale Moyale? Na umezungumzia mambo na moto ule na ambao umekuwa ukichoma na kuharibu mazingira yetu, pengine umeharibu kiwango kipi? Kuna moto ambao umedumu kwa muda wa wiki 2 upande wa Hurri Hills na kuna moto nao ambao siku 3 upande wa Korr. Ardhi kiwango kipi ambayo imeharibiwa?
Yeah, kwa sasa ni kwamba kueleza kwamba kila kitu ama moto huo imeweza kuzimwa, hiyo ndio ya muhimu kabisa, na kwamba destruction imefanyika kwa kiwango fulani. Siwezi quantify kwamba ni eka ngapi, najua kwamba nitakuwa nikidanganya, lakini najua destruction imefanyika pakubwa. Ya muhimu ni kusema kwamba watu wetu waajibike. Najua kwamba Mara mingi si kitu ya kusudia. Kuna wengine pengine wanavuta sigara kiholela, kuna wengine pengine wanaenda kuvuna kutoa asali alafu kimakosa. Na najua sasa kuna upepo kali Marsabit kwa sababu very few forest cover tuko nayo, so mara nyingi wind breakers ni chache, so moto ikiwaka inaenea kwa kasi. Kwa hivyo tunaomba kwanza kabisa mikakati ya kuweka hayo ni kwamba tukiona kwamba kuna moto ama ukisikia, kindly respond. Kindly kabla hata ufikirie mambo mengi ya kufikiria ati pengine wewe mwenyewe umechukua hatua gani kama yule ambaye ame witness. Take action. Call a friend to call a friend ili sote tukuje pamoja tuzime. Najua kwamba pia sheria iko. Na kama kuna mtu alifanya kusudi, wacha sheria ifanye kazi, wacha astakiwe. Na so far yale ambayo tume witness ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza jitolea ama anaweza sema anaweza attest kwamba moto, kiini ya moto ilikuwa hii na hii, lakini ya muhimu ni kwamba wameweza kuzima na sasa hivi tuko macho, tumeeleza vijana wetu, tunahamasisha through radios, through hata kwa call moja kwa moja, chiefs areas tumewaeleza yote kitendo kitendeka kama hayo, tunasema jameni, tuyazime, tuzime huo moto huo na tuwe waangalifu. Kwa mambo ya plastic najua is purely, we also have a responsibility as a county government na pia national government iko na responsibility pakubwa. Hivyo basi bado tunahimiza watu wetu ili tu conserve our environment, tuweke hizo plastic. Najua kwamba it's unlawful kutumia. Tumepatiwa zile kama karatasi ambayo hata yanaweza the environmental friendly ya kutumia. Tusitumie plastics kwa sababu it's unlawful, na najua kwamba sheria iko it's already very active, na tunajua kwamba ni most of the times tukijaribu hata kwa wale ambao wanapatikana kwa njia panda wanasema ni mambo na boda. Kwa hivyo hawa boda pia ni watu wetu, tunajaribu kama viongozi tunajaribu pia kulete viongozi wa pande yote mbili ili wajue kwamba ni sheria kutotumia plastics. Kwa hivyo tumeweza hata zile department wahusika najua wanafanya kazi nzuri kuwaleta pamoja na kueleza this is unlawful. Kwa hivyo imepungua pakubwa, si kama kitambo. Sasa saa hizi hata si rahisi upate, lakini ukweli ni kwamba bado upo na tunawaambia watu tafadhali waache, na bado nawahimiza watu wetu kwa wale ambao wanatumia, najua inaweza patikana kwa issue ya boda, na hiyo boda ni bado ni watu wetu, lazima ki friendly, tusiwe na issue ya conflict, tuwaeleze kwamba ni kitu kibaya na imewekwa na serikali ya Kenya ya kwamba haitumiki kwa sababu bado inadhuru afya ya mifugo yetu. Hata wakikula, unajua they are not degradable, they are not digestible. So again zinaharibu mazingira na pia afya ya mifugo yetu. Kwa hivyo tukiwa, kwa sababu sisi tunategemea pakubwa mambo ya livestock, keeping, we are pastoralist, na lazima tuangalie usafi wa environment yetu ili tupate pia livestock ambao wako healthy. So tunaeleza ni jukumu ya kila mtu, tuseme ati ni governor, tuseme ni deputy governor ama ni department fulani, hapana, ni collective responsibility. Kwa hivyo tunahimiza watu wa take action, hata ona homestead tutengeneze dustbins, tuchome hizo takataka, hizo plastics ili hata ng'ombe ama mbuzi wetu wasiweze ku access kukula.
Mwisho, tunashuhudia mvua ndogo zile za msimu wa mvua wa MAM. Pengine ujumbe wako ni upi kwa wananchi haswa katika shughuli ya upanzi wa miti?
Yeah. Swali nzuri kwa sababu mvua ni baraka na najua kwamba tuko na target ya kumeet as a county kwa upanzi wa miti. Kuguzia tu ni kwamba kama county tuliwekewa kiwango ya 204 million yearly and in the next 10 years, kwa sababu hiyo ndio mikakati imewekwa na country Kenya, tumewekewa ni 2.04 billion in the next 10 years. Kwa hivyo kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba ni very very huge number of trees tumewekewa na ni kiwango kikubwa sana kwa kila county. Sisi tumewekewa juu kwa sababu kuna need ya kupanda miti. Kwa hivyo kwanza ningependa kusema kwamba community yetu za Marsabit zote za Marsabit wamerespond positively. Wameanza kupanda miti, wameanza kuona umuhimu. Hata saa hii tunapoongea, exercise hiyo inaendelea na Kenya Forest Service upande wa Badasa, na tumefocus shule. Tulisema tufocus shule kwa sababu it's not only planting trees, it's about growing trees to make sure kwamba they are managed well, to make sure that we get that benefit.
Kupanda tu ndio ni hatua moja, lakini kukuza hiyo tree ili ipate matunda ifaayo, tupate hiyo shade, tupate hiyo conservation benefit. So lazima tu grow trees. Ni himizo langu kama department ya Natural Resource Forestry and Wildlife, tuwalete watu wetu karibu. Hata tulikuwa tunaambia kila shule at least kwa kila mwanafunzi apande miti tatu ama mitatu, then aweze kumanage kuweka maji, kutengeneza nini, mfugo asiharibu. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu it's a collective responsibility. Na kwa nini tunasema shule? Ni kwa sababu is well protected, iko na fence, mara nyingi inakuwa na source of water, kuna manpower kwa sababu watoto wetu wako, wafanyakazi wako, na rate of succession inakuanga very high. And we are focusing as a county kuna ni kupanda kwa institutions, institution kama hospitali, kama shule, kama manyumbani, kwa sababu hizo zote ni institutions, ili tuweze kupata hiyo manufaa ya miti tunayopanda. Na baada ya kupanda, tunahimiza wale ambao wako na smartphone wa download hiyo app inaitwa Jaza Miti app, alafu inakuuliza maswali kuhusu miti ambayo ulipanda, unajaza. Baada ya kujaza itaenda kwa pool ya Kenya Forest Service, itaenda kwa huku na wao watasanya hiyo data, wataweka pamoja na wanatuletea sisi kama county department ama department yetu, department ya Environment, Water and Natural Resources. Sisi tuna release kama county, tunasema so far tuko na miti, idadi ya miti kiasi. Kwa hivyo si kupanda tu, tuyakuze, na baada ya hiyo then tutengeneze hiyo app, tuwaeleze Kenya Forest Service ambao wamekuwa custodian hiyo data ili waweze kutusaidia.